Mimi ninasimamanga hapa, nina uwezo wa kufanya hivi. Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha alipokea ile manto, yeye hakurudi kutembea kama mtu wa kawaida tena. Biblia inasema hata alipofika Jordan, alichukua kale kanguo akakaguzisha maji, akauliza ako wapi huyo Mungu wa Eliya? Na maji ikagawanyika. Ni kwa sababu gani? Yeye sasa ametransform. Yeye haishi maisha ya kawaida tena. Yeye anaishi maisha ya upako, maisha ya mafuta. Mafuta ya Mungu yako juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba hata wale walipomuona akivuka Jordan waliinama mbele zake kifundifundi. Kwa sababu gani? Yeye amekuwa mtu tofauti na wale ambao wanajua. Kwa hivyo siku ya leo katika nyumba ya Bwana kuna watu ambao Mungu anajaza na anawamwagilia mafuta ili wakasimame katika purpose ambayo Mungu amewaitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has called you for a purpose.
Oh yes.
Na hiyo purpose haitakuwa ikitendeka. I was seeing some are prophets, some are evangelists, some are teachers. Wengine wameitwa katika vitengo mbalimbali, but they have nothing to steer the gift that is in them. Bwana Yesu asifiwe. Kama malaika angekoroga ile birika, haingekuwa na uwezo. Sasa sisi hatutegemei malaika, tuna Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi hatungojei malaika atukoroge, tuna Roho wa Mungu. Akija ndani yetu anastir out what God has put in us. Bwana asifiwe sana. It is not just prophecy, it is prophesying all the time. Hallelujah. It is not just speaking the word, it is speaking the word all the time because the Spirit of God is enabling you. Hallelujah. Sio tu kuponya, unaponya kila wakati and you have confidence ya kwamba nikigusa huyu aliye mgonjwa saa hii lazima atapona. Bwana asifiwe sana. Nimulajibwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanisikiza? Kanisa nimulajibwa. Aya, asha. Nimesema nini? Bwana asifiwe sana. Nimesema nini? Nimesema kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wakati Roho atakuja juu yako, wakati huyo Roho ameingia ndani yako, kitaanza kufanya kazi. Kitaanza kufanya kazi. Utaona sio tu kujua ya kwamba Mungu anaponya, wewe ndiye unaponya. Sio tu kujua ya kwamba kuna unabii, wewe ndiye nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kujua ya kwamba matendo ya Mungu yameandikwa kwa Biblia. Ndio walipotembea wakakutana na kiwete. Yule kiwete akawaangalia. Sio tu ile imeandikwa, it is you that will be doing those things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let there be power overflowing in you, the power of the Holy Spirit. Ili kuanzia leo tukitoka hivyo, kile chochote ambacho tunagusana nacho, kile chochote ambacho kitatukaribia, kikahisi ya kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo zinatumika juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee mstari wa 27. Verse number 27.
Inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Yes. Mafuta ambayo mlipata kutoka kwake yanakaa ndani yenu.
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Because the anointing is teaching us.
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo.
Hii mafuta inatufundisha mambo ya kweli na sio uongo.
Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Na kama vile ilivyowafundisha, kaeni ndani yake. So number one, mafuta inafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. It is the Holy Spirit that will direct you to what you need to do. Kuna hali zingine ambazo utakuta hauna njia, haujui utafanya namna gani. Unakaa hapo unashindwa, sasa hapa kitaenda namna gani? Lakini kama mafuta iko ndani yako, itakufundisha njia, itakuelekeza namna ambavyo unapaswa kufanya, itakuelekeza ni nini ambacho kinahitajika katika maisha yako in that situation ambayo uko ndani yake. Kuna mahali pengine uko na maswali, unataka ujue majibu. Sasa hii mafuta itakupatia majibu. Kuna mahali pengine ambapo utakuta mtu ambaye ana majibu. Hii mafuta itakufundisha, ikujulishe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kupenya hata mahali kwingine ambako haukuweza kupenya. Ukiwa na mafuta ya Mungu utaweza kupenya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
2026, 2026 hatutatembea kama watu wa kawaida. I tell you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wametudharau sana, watu hata wamekudharau sana. Kuna vitu hazijakamilika kwako, watu wamekudharau, lakini because of the anointing, kuanzia leo kuna mambo ambayo yanaenda kubadilika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mafuta changanya na neno, weka imani, mambo itakuwa sawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ambako utaingia ambako wengine hawangeweza kuingia.
Oh yes. Ah.
Kuna milango ingine itaweza kufunguka, wengine hawatafunguliwa, lakini kwako itafunguka.
Yes. Amen. Oh yes.
It is because of the anointing.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Isaiah chapter number 61. Tunaenda Isaiah chapter number 61 from verses 1. Sikiza kazi ya mafuta.
Nasema Bwana Mungu, kwa sababu Bwana amenitia aliwahubiri unyenyekevu,
Bwana ni wanyenyekevu habari njema.
amenituma ili kuwaganga.
Ngoja kidogo, ni wahubiri wa habari njema. Wana habari, good news. You are going to become a vessel of good news. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This year you become a vessel of good news.
Amen.
Kuna watu pale wanahitaji msaada. Kuna watu ambao wanahitaji kunenewa. Kuna watu ambao wako chini wanahitaji mtu wa kuambia sasa ni wakati wako wa kuinuka. Anakutuma leo. Biblia imesema yuko juu yangu ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are the carrier of the gospel. Hallelujah. Hii mafuta itakuwezesha. Ehe.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Wale waliovunjika moyo, wale waliovunjika moyo, wewe uko na nafasi. Hii mafuta itakusaidia wewe ukaponye wale ambao wamevunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Na wale ambao wamefungwa hapa pako na kii, wale ambao ni mateka, huyu Roho akija kwako utaenda uwatangazie ya kwamba sasa ni wakati wa kutoka katika mahali ambako wamefungiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako na magonjwa. Mimi nilikuwa naambia Mungu sasa, this time around I have seen you God, but I want to see you more. I want to see you more. I saw you the other day, but I want to see you more. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wamefungwa na magonjwa, hawana mtu wa kuwasaidia.
Amen.
Tunahitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunahitajika mtu hapo hapo tu, wewe ndiye huyo mtu. Kunahitajika mtu ataenda waambie sasa, toka kwa hii ugonjwa, wewe pona, na watapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyu Roho atakuwezesha. Mwambie mtu Roho atakuwezesha.
Mwambie tena atakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Don't live like a weak person. Usiishi kama mtu mnyonge. Biblia inasema kuwatangazia walio mateka
Uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamefungwa, kuna watu ambao wamefungwa, wako na minyororo, wanauliza ni nani atakayetusaidia? Wewe tu sio kuangalia, sikiza, toka hapa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapa na mafuta ya Bwana, enda uambie waliofungwa, it doesn't matter ni uchawi. Unajua kuna watu wanaogopa uchawi sana, eh? Ukisikia ni uchawi, mtu ni mchawi, wewe unapiga mbio. Mi huko Kiantegwa kuna mzee mmoja alinipata mahali nimeketi. Najua mi crusade, nikienda crusade siingiagi huko. Naweza kupata kakiti nikae hapo nijiangalilie watu vile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time siingiagi hapo kwa uwanja. Sasa mahali nilikuwa nimeketi, kukaja kamzee. Kamzee wewe. Kakaniuliza nani alikupatia ruhusa ya kuja huku? Nikamwambia ni Yesu wa Nazareti. Kauliza mlikuwa na yeye wapi? Kamwambia kwa roho. Akaniuliza, wewe unajua yule mzee wa zamani hapa, yule ambaye ana kontrolangi huku? Kamwambia simjui na sitaki kumjua. Na ndio maana nimekuja. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapa tungepiga mbio. Nikamuuliza huyo mzee kwenu ni wapi? Akaniambia Kalaba. Nikajua basi. Kalaba. Kalaba. Mahali uchawi inapiganga kelele. My friend, kajua basi. Bwana asifiwe sana. Don't fear. Kuna watu ambao wamefungwa, wanahitaji mtu wa kuambia sasa uhuru wenu umekuja, and that person is you. Bwana Yesu asifiwe. Jipige kifua useme ni mimi. Haleluya. Sema kuanzia leo wale ambao wamefungwa ninaenda kuwafungua kwa jina la Yesu. Haleluya. I know one thing. Wakati unafanya kazi ya kufungua, kuna mamlaka ambayo inaachiliwa kwako. Hiyo mamlaka inafanyaga kazi mpaka kwa maisha yako. Hawezi kufungua mtu hapa na wewe ukae hapa ukiwa umefungwa. Haleluya. Lazima Mungu ataanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu ataanza na wewe, na chochote ambacho kilikuwa kimetumwa 2025 kije kiame na wewe 2026, kifunge maisha yako, tunaking'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua maroho haichokangi. Maroho haichokangi. Sisi ndio tunalitire. When demons do not tire. Watafikiria watavuka na wewe hapa kwa 2026 na watakujaribu. But I tell you my friend, let us be still, tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame imara. Wakija wanakuta ile mafuta inachemuka ndani yetu, hawawezi wakatuweza. Ile mafuta iko ndani yetu, by the way, itakuwa inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Faith, word and the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sisi tumeenda na mama zangu amesema hii mwaka yeye anaona tutakuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. So don't worry. Wewe ukikuta mtu ni kiwete jaribu. Mzee mmoja alinikuta akaniambia kuna arthritis 20 years. Kitu ikaniambia hapa nyuma 20 years. Na kwanza aliongeza kitu kingine, mimi nimeenda, nimeombewa, nimeenda hospitali, nimekunywa dawa, kitu ikaniambia sio wewe utaweza hii.
Na mimi nikaiambia sio mimi, ni Yesu. Na niko na Yesu, nikamwambia mzee simama hapa. Simama hapo, akasimama. Nikasema arthritis in the name of Jesus. Nikasikia mzee amesema oi chini. Haleluya. Akiamuka hapo hakukuwa na arthritis. Haleluya. Niliona ameanza kufanya hivi, kajua amepona. Haleluya. Don't worry, hata kama utakuta kiwete, wewe wekelea mkono. Haleluya. Na mwambie tembea. Akishindwa na kutembea, shauri yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema Yesu alimwambia yule mtu pale kwa birika, alimwambia chukua godoro lako na uende. Hakuna mahali imeandikwa ya kwamba alimchukua kwa mkono akamwambia sasa tujaribu kutembea kidogo, tembea, fanya practice, tembea, tembea, tembea. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alimwambia chukua godoro lako na uende. Huyo jamaa akachukua godoro na akaenda. So it is not your part. Kama atatembea ama atatembea ni shauri yake. Aingize imani yake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Endeni mkawafungue. Haleluya. Endeni mkawafungue. Mwambie mwenzako enda ukamfungue. Haleluya. Enda ukahubiri habari njema ukiwafungua. This is the mission that we have in 2026. Bwana Yesu asifiwe. Our mission 2026 around Kiganjo and everywhere we shall be, it is releasing those who are in captivity in the name of Jesus. Na nataka tuungane pamoja, hii kazi tuifanye, wacha waone Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wale walisema ambao hatuna uwezo, wajue sio sisi, ni Mungu anatutumia. Bwana Yesu asifiwe. Wale walisema sisi ni hohehahe, wajue sio wewe, ni Mungu anakutumia. Wale walisema ya kwamba wewe hauwezi kufufua hata hizi, wajue sio wewe, ni Mungu anakukutumia. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you about anointing. Anointing inafunguaga milango. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee hiyo verse 2.
Verse 2 inasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Amen. Wacha nikusomee kwa NIV. Bado kuna watu wanatuma pesa. Wacha nikusomee kwa NIV please. Kuna kitu ninatafuta sasa, hii nayo imekuja hapa. Thank you Jesus. Watu wa online mko hapo. Niko karibu kuachilia, siwezi kaa sana.
Inasema 61:2 NIV. To proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn.
Bwana Yesu asifiwe. The day of vengeance to our enemies. Hallelujah.
Amen.
The day of vengeance, siku ambayo Mungu atalipiza kisasi juu ya adui zetu. Hallelujah. This is the work of the anointing. Amenituma nikatabiri mwaka wa Bwana, mwaka ambao Mungu atatulipizia kisasi juu ya adui zetu. Hallelujah.
Amen.
Mimi ninatangaza ya kwamba mwaka wa 2026 God is going to release his vengeance against our enemies in the name of Jesus, and we are about to defeat them in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu amekuwa adui yako hii mwaka, mwambie ajipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Before April ifike, wataelewa ya kwamba wewe uko na Mungu. Before April ifike, wataelewa ya kwamba ni Mungu anakutumia. Kama kuna mtu yeyote ambaye amekuja kinyume nyume na wewe, sasa kwa jina la Yesu wataelewa ya kwamba Mungu anafanya kazi akiwa ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Imesema mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea juu ya mwaka.
Maybe hiyo miaka ingine yote hakuna mtu ameuliza. Bwana Yesu asifiwe. But this time around we are going to be untouchable. Hallelujah. Chochote ambacho kitakugusa kitakuwa kinagusa Mungu. Why? It is because of the anointing. Hallelujah. Ile mafuta ambayo Mungu anaachilia juu yako, juu yetu, because of that anointing, yeyote ambaye atakuwa na kugusa, anagusa moto katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasira za Mungu zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa wote ambao wametuchukia. Sitaki kukwambia ambia mwenzako hate me at your own risk. Bwana asifiwe sana. But whoever hates you, hates you at his or her own risk. Hallelujah. This year, mi niko baba na baba na wewe. Hallelujah. Mi niko baba to baba. Na yeyote ambaye hata comply, my friend, they are going down and we are going up. Bwana Yesu asifiwe. They are going down and we are going. Mstari wa 3.
Kiswahili. Mstari wa 3 unasema, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Sikiza, wale ambao wamekuwa na kilio, Sayuni si ni mahali kwa Mungu, my friend. Si Sayuni ni mahali Mungu anakaanga. Kwa hivyo ni waokofu. Haleluya. Wale ambao wamekuwa na kilio, sikiza, unapewa taji. Taji ya nini, Biblia?
Taji ya maua.
Taji ya nini?
Maua.
Ya maua badala ya nini?
Majivu.
Badala ya majivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamelia kutoka Juni, Julai, August, September, October, hata sasa haujajua njia. Kuna wale ambao wamelia na kuna wale ambao hata saa hii wanalia because of the anointing. Hallelujah. Wewe unapewa taji ya furaha. Bwana asifiwe sana. Badala ya majivu unapewa taji ya furaha. Kuna watu ambao wataanza kufurahia. Kuna watu ambao watajawa na kicheko ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wimbo iliimbwa, sijui ni Kiane aliimba akasema, ukimwona mama amenuna, ukimwona mama amenuna,
Amenuna, ana furaha, weka maneno
ana furaha, weka maneno mazuri hapo hapo utasikia.
hapo utasikia he he.
Hallelujah. I like the Holy Spirit of God.
Amen.
Kama umekuwa ukinuna nuna ovyo ovyo, sasa maneno mazuri ndio hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata taji. Kama umekuwa katika mnunonuno, haijalishi ni ya familia, haijalishi ni kisirani kwa plot, mnunonuno. Na by the way, hii mnunonuno inatafutanga watu. Hauna kitu kibaya kama kutafutwa na kununa. Wewe uko kwako starehe, hauna shida na mtu, hata uongei, mtu apitie tu hapo tu kisirani akuletee mnuno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajifurahia na vitu zako, hauna shida na mtu, uko tu hapo starehe zako, ama labda hata unawatch ka kipindi kwa TV, unasikia uko nje, sijui nini kimetendeka, nini kimeenda, mnuno tu imeingia. Mungu akuepusha na watu wote wa kukuharibia anga katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yeyote ambaye atatumwa na shetani aje akuharibie maisha yako, na Mungu amulaani kwa jina la Yesu. Haleluya. Hauna shida na mtu, nguo zako umefua vizuri, umeanika kwa kamba, ukienda kuanua jioni hakuna ile ya katoto, imeshaenda.
Sijui katopu ni gani lakini
Hiyo tu.
eh? Topu ni gani? Hiyo imeshaenda, imeanuliwa na mtu. Alafu namuona akizurura huku naye amevalia. Hauna shida na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna shida. Unashindwa huyu mtu ni nini anatafutaka kwa nguo zako? Mtu tu mzima anachukua pegi zako kwa kamba, anaanza kuzitafuna. Unashindwa pegi ni chakula, ni chako. Hakutosheka chako nisema.
Anaweka alama.
Anaweka alama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atuepushe na watu kama hao 2026 kwa jina la Yesu. Wakienda kuchukua pegi zetu watafune, wavunjike meno kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atupatie taji ya furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yeyote atakuja kwa mlango yako kuweka vitu hapo na achomeke kwa jina la Yesu. Wacha tuone wakichomeka kwa jina la Yesu. Wacha tuone wakiwa na alama kwa jina la Yesu. 2026 hatuwapembelezi. Mimi nilisema mtu atacheza na mimi hii mwaka nitapita na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ajaribu tu hata kuja kwa ndoto kunisumbua, nitamgonga tu tena. Ajaribu kujitokeza, aje tu kwa ndoto yangu, ndio atajua hata mimi najua. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo kasongo hata nisumbua. Bwana asifiwe sana. Nitaenda na kia tu tena. Mtu asikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye ametumwa angaishe maisha yako 2026, wacha sasa wachomeke na moto. Yeyote ambaye anachunguliaga kwako aone ukitoka, aache ameweka vitu hapo kwa jina la Yesu. 2026, wacha wachomeke na moto. In the name of Jesus. Tutapata taji ya furaha. Haleluya. Wataturoga lakini wataona tukitokea tukicheka. Haleluya. Wataongea maneno yetu lakini tutapitia hapo tukicheka. Wao wanashindwa, kwani tulikula mti gani? Mbona sisi hatuna huzuni? Mbona hatuna ubaya? Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho alikipanga kinyume na wewe, sasa kwa jina la Yesu ninaachilia taji ya furaha juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ita kwa mbali ya wingi. Wale ambao wanangojeanga tu uinuke kidogo waanze kusema umeenda kwa Illuminati. Wanangojeanga tu uinuke kidogo waseme huyo akioire ngoma anajuragia atiriri kaiko mali mbeca nyingi ati. Kwani shetani anakuanga na pesa mingi namna gani? Alitoa wapi? Maskini bastard. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, yeyote ambaye atakugusa atakuwa anagusa Mungu. Hii mwaka tuko na wao baba kubaba. Bwana asifiwe sana.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo.
The anointing. The anointing. Mafuta ya nini? Ya furaha. Leo Mungu aongeze mafuta ya furaha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikuchokoza ataona tu ukicheka. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako unasema you are too small, you are too small.